Mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Bado tuko eneo la Mlimani City kwenye grand final ya mashindano ya sinema zetu ambazo ziko chini ya AZAM TV. Mbele yangu niko na mdogo wangu, au sio? Mdogo wangu ambaye ameonyesha miujiza mikubwa sana kwenye vinyang'anyiro ambavyo amekutanishwa na watu wazima, lakini ameweza kuwapindua kwenye Best Actress ambayo ilikuwa na vipengele vingi sana. Sasa mambo vipi mdogo wangu?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwa kuibuka kidedea, eh?
Asante.
Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani na una muda gani toka uanze kuigiza?
Kwa jina naitwa Flora Patience Kiombo, nimetokea katika kituo cha huduma ya mtoto TAG Lwanga Student Center. Katika kuigiza nina mwaka mmoja.
Una mwaka mmoja kwenye kuigiza na umeshinda kategori gani
Nimeshinda katika kategori ya sinema zetu.
ya sinema zetu ambayo umeibuka muigizaji bora wa kike?
Ndio.
Leo umeibuka kidedea sana na tuna imani uko shule sasa hivi. Auhisi kama inakuwa inakutoa kwenye masomo?
Hapana.
Na walimu wenu huwa wanawaambia nini? Kwa sababu muda wote unakuwa shule, muda wa kuigiza unakuwa mdogo. Ni time gani huwa unapata kwenda kufanya mafunzo ya uigizaji?
Walimu wengi huwa, wengine huwa wanasema huwa wananishauri, lakini wengine ndo wanakatisha tamaa.
Kwa kukwambiaje unaposema kwa kukatisha tamaa kwa watoto wenzako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Kaskazini TV, huwa wanakuambia maneno gani walimu?
Wengine wanasema huko mnakwenda kuigiza huko mnapata faida gani? Wanatuambia maneno ya kejeli.
Okay, leo umeibuka kidedea. Hii inakuwa ni moja ya heshima kubwa sana kuanzia shuleni kwako na wewe pia. Kwa hiyo hii itakuwa umewatengenezea njia nzuri watoto wenye vipaji kama vyako. Sasa nataka uwaambie wazazi wale ambao wanahisi kuigiza na kusoma unaweza ukapoteza kitu kimoja, kumbe unaweza ukasoma na ukawa unafanya vizuri kwenye masuala ya uigizaji. Sasa wale wazazi ambao watoto zao wana vipaji lakini huwa wanawakatisha tamaa kwa kuwaambia wasome kwanza ndo waje wafanye movie, wewe unawaambiaje?
Nawaambia wazazi wasiwazuie watoto wao kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Wakiwazuia kesho watakuwa kina nani?
Okay, kwenye kinyang'anyiro ambacho umeshinda mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu wengi.
Walikuwa watu wengi, lakini wewe ni moja ya mtu ambaye umepata bahati. Mama yako yuko wapi pamoja na baba? Yaani kwa ujumla familia yako iko wapi?
Ipo Iringa.
Unawaambiaje leo kupitia sinema zetu na kuibuka kidedea? Nina imani wamekutazama kupitia Kaskazini TV sasa hivi. Unawaambiaje wazazi wako?
Nawaambia wasiniache wala wasifanye kwamba kukatazia kipaji. Na pia nawashukuru kwa kuwa wameniruhusu mpaka nimefika hapa.
Hebu elezea furaha yako kwa ufupi tu, umejisikiaje baada ya kutajwa jina lako kwamba wewe ni mshindi wa Best Actress leo tarehe 23 mwezi wa pili 2019?
Nimejisikia vizuri, yani nilifurahi, nilikuwa sina amani wakati wengine wanatangazwa nchi nyingine huko, nilikuwa sina amani kabisa. Lakini nilivyosikia jina langu kuwa mshindi, nilifurahi.
Bana, niliposikia jina langu kuwa mshindi alifurahi sana mdogo wetu ambaye anasoma shule ya msingi sasa hivi, ni moja ya rasilimali watu ya Kitanzania anayepeperusha bendera ya Bongo Movie jijini Dar es Salaam. Amefanya vizuri na kuibuka kidedea leo kwenye grand final ambayo iko chini ya AZAM TV. Nataka useme neno lako moja tu kwa wakurugenzi wa AZAM TV ambao ndo wanaandaa sinema zetu na kutoa tunzo za uigizaji bora.
Nawaambia Mungu awabariki kwa kutoa tunzo na kwa kutoa hizi pesa kwa ajili yangu, kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kupata na kushika pesa kama hizi, lakini nawaambia Mungu awabariki.
Anawaombea Mungu awabariki. Mimi naitwa Morizo kutoka Kaskazini TV. Bana, tukutane baadaye.